Naitwa Kevin Mapunda, ni mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Ruvuma. Leo tulikuwa tumetembelea halmashauri ya Nyasa, tumekuja kutembelea miradi lakini pamoja na kukaa vikao vyetu vya kawaida vya ALAT mkoa wa Ruvuma. Kamati imetembelea miradi ikiwemo madarasa mawili pamoja na ukumbi wa chakula. Miradi imekuwa ni mizuri. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuwezesha fedha nyingi kwa ajili ya miradi hiyo ambayo tumeitembelea leo. Lakini pia tunawapongeza wabunge wetu wote wa mkoa wa Ruvuma kwa kazi kubwa wanayoifanya. Kila mbunge kwenye jimbo lake tunaona kazi ambazo wanazifanya ikisimamiwa na wenye viti wa halmashauri, lakini pia waheshimiwa madiwani wote wa mkoa huu wa Ruvuma. Ninawapongeza na ninawashukuru sana. Lakini pia niwashukuru sana wakurugenzi, wao ndio wasimamizi wakuu kwenye maeneo hayo kuhusiana na mambo ya fedha. Tunawashukuru kwa kuendeleza miradi vizuri na wanasimamia vizuri sana. Tunampongeza sana mkurugenzi huyu wa Nyasa, tumeona jinsi kazi anavyoifanya. Amefika hivi karibuni, lakini ameibadilisha Nyasa, imekuwa sio ile ya mwanzo. Kwa kweli mkurugenzi huyu ni moja ya mkurugenzi ambaye anafanya kazi vizuri. Nyasa sasa hivi inabadilika, Nyasa sasa hivi inakwenda hatua nyingine.
Jina langu ni Khalid Abdullahi Khalifa, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Nyasa na katibu wa jumuiya ya tawala za mitaa mkoa wa Ruvuma. Na tano, halmashauri ya wilaya ya Nyasa ilipata heshima kubwa ya kupokea ugeni wa jumuiya ya ALAT, jumuiya ya tawala za mitaa mkoa wa Ruvuma, ambao wamefika katika wilaya ya Nyasa kwa ajili ya kikao cha kawaida cha robo ya pili ya mwaka 2024/25, lakini pia kukagua baadhi ya miradi ya halmashauri ya wilaya ya Nyasa. Lakini pia tumetembelea miradi mitatu yenye thamani ya jumla ya thamani ya shilingi milioni 158. Mradi wa kwanza ulikuwa ni mradi wa shule ya sekondari ambapo kulikuwa na ujenzi wa madarasa, vyumba vitatu vya madarasa vyenye thamani ya milioni 72. Kamati imekagua na kupongeza mradi umekamilika kwa wakati na kwa ukamilifu. Lakini pia mradi wa pili ni ujenzi wa bweni ambayo halmashauri imechangia kiasi cha shilingi milioni 20 kutoka kwenye mapato ya ndani kwenda kwenye jengo la bweni lililopo katika shule ya sekondari ya Lovund. ALAT mkoa imeridhia ukaguzi huo na imeweza kupongeza. Lakini mradi wa tatu ulikuwa ni mradi wa mfumo wa Got Homes ulioko katika hospitali ya wilaya ya Nyasa ambapo ALAT pia imeweza kupongeza utendaji kazi wake na mabadiliko chanya ambayo yameweza kutokana na mfumo huo kuanzishwa katika hospitali yetu ya wilaya.
Kwa jina naitwa Stewart Josia Nombo, mwenyekiti wa halmashauri ya Nyasa. Nimefarijika kwa kupokea ugeni huu wa ALAT mkoa, wakiwepo wenyeviti wa halmashauri zote, meya na wakurugenzi wa halmashauri zote 8 na wajumbe. Kwa kweli imekuwa faraja kubwa kuwapata, maana anapokuja mgeni, mgeni naye anaweza kashauri mambo mengi, na sababu kila mtu alikotoka na miradi amefanya. Hii ALAT ina faida kubwa sababu tunapata uzoefu mbalimbali, hasa sisi wenye viti kutoka maeneo mbalimbali, na kila mtu anategemea kujifunza zaidi kwa mwenzake. Kweli wameiona na wameshauri, kuna vitu wamevishauri ambavyo na sisi tutavifanyia kazi. Lakini mshukuru na mkurugenzi aliyokuja, amebadilisha mambo mengi sana, hasa kwenye usimamizi wa fedha na kupanda kwa mapato, sababu alivyokuja tulikuwa kama na B moja point kama 7, lakini saa hizi ni 2,900,000. Ni kiwango kikubwa kama tutafanikisha kukusanya, sababu tumetoka chini tunaenda juu kwa kasi. Na Nyasa tumepata miradi mingi, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa upendo wake kwa wilaya hii ya Nyasa. Ni miradi mingi sana ya vituo vya afya, zile shule maalum, madarasa, zahanati na mambo mengi. Kama unavyoona jengo letu hili la halmashauri ni nzuri, japo limekosa fence, lakini naamini kila kitu kitakamilika. Asante.
Kwa majina anaitwa Hairu Hemedi Musa, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Tunduru. Tumekuja katika halmashauri ya Nyasa kwa ajili ya kazi ya ALAT. Kazi ya ALAT ni kutembelea miradi na kujifunza mambo mbalimbali ambazo wenzako wameyafanya. Kwa kweli tumejifunza mambo mengi, tumetembelea madarasa matatu, nasema ni milioni 70, lakini tumekuja kutembelea ukumbi bora wa chakula katika sekondari ya wavulana na wasichana. Pia niwashukuru sana uongozi wote ambao wameweza kusimamia miradi hii hapa. Miradi imekuwa vizuri na sisi tumejifunza mambo mengi kutokana na jinsi walivyosimamia miradi. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Tunduru nimeyachukua yote ambayo nimejifunza huku, naenda kuyafikisha katika eneo langu.